Wananchi na viongozi mbalimbali katika nyakati tofauti wameendelea kulaani juu ya tukio la kubaka na kulawitiwa kwa binti na vijana ambao walidai wametumwa na afande wao kumkomoa binti kisa eti ametembea na mumewe. Sasa kukawa kuna taarifa ambazo zinaenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na watu ambao walikuwa wakizusha baadhi ya taarifa ambazo si za kweli kuhusiana na tukio hilo, na ambapo ikawalazimisha jeshi la polisi kutoa taarifa kwa umma kuonesha kukanusha kwamba haya yanayoendelea sio ya kweli, wakiwa wameonesha zile posti ambazo watu walikuwa wakiposti kwamba labda aliyebakwa amefariki na vitu kama hivyo, lakini polisi wakasema taarifa hizo si za kweli. Nakumbuka ni posti ambayo imepostiwa siku mbili zilizopita na ilikuwa imeandikwa taarifa kwa umma, upuuzeni uongo na uzushi huu usiokuwa na utu na ubinadamu ndani yake, huyu binti yuko salama salmini, ikiwa inaonyesha imetolewa na jeshi la polisi na msemaji wa jeshi la polisi David A. Misime. Sasa mwanaharakati wa mitandaoni Malisa Godlisten leo ameamka na kutoa maoni yake kuhusiana na posti hiyo ya polisi kama ambavyo namnukuu. Kaka yangu Misime, unajua vile na kuheshimu, lakini hii taarifa yako hujamtendea haki yule binti wala wa Tanzania. Kwanza, mtu aliyebakwa na kulawitiwa na watu watano hawezi kuwa salama salmini. Neno salama salmini hapo limetumika kimakosa, alikupaswa kuwepo. Pili, umesema wanaosambaza taarifa za uzushi wamekosa utu na ubinadamu. Hivi kweli wasambaza uzushi wanaweza kukosa utu na ubinadamu kuliko wale vijana waliobaka na kulawiti? Sasa mbona mnalaani zaidi wanaosambaza taarifa za uzushi kuliko mnavyolaani wale wabakaji? Mbona sijaona place ya polisi ikiwataja wale wabakaji kuwa wamekosa utu na ubinadamu? Hivi kweli mnaumizwa na uzushi kuliko mnavyoumizwa na ubakaji? Tafadhali shughulikeni na suala la msingi ambalo ni ubakaji. Achaneni na haya mengine ambayo hayana public interest. Watanzania wanataka kuwajua vijana waliofanya unyama ule ni akina nani. Huyo afande aliwatuma ni nani na wamechukuliwa hatua gani za kisheria. Haya mengine yapotezeeni tu. Aliandika hivyo Godlisten Malisa akiwa ameambatanisha na taarifa ambayo ilitolewa na polisi ikiwa imeandika upuuzeni, uongo, uzushi huu usiokuwa na utu binadamu ndani yake. Huyu binti yupo salama salmini. Hii ni Ayo TV.